Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kufundishana masomo yetu kama kawaida. Sasa leo kuna somo zuri sana ambayo nimewaandalia watu wengi, hasa wale wadau wa online business ambao wanawekeza kwenye wanaopenda kuwekeza kwenye mambo ya mtandaoni ili waweze kuyafahamu haya kabla hawajawekeza. Sasa hapa kuna baadhi ya majukwaa au platform nimeweza kuzielezea ambazo zinakuwa na uwekaji wa namna, zinakuwa na uwekezaji wa namna hii. Kwa hiyo ukiona uwekezaji wake upo katika namna hii, basi jua kwamba jukwaa hilo au platform hiyo ni feki au ni tapeli, au jua kwamba hiyo ni Ponzi project au ni pyramid project ambayo lengo lake ni kukuibia wewe mwekezaji. Ndio maana nikasema usipoteze pesa zako kuwekeza kwenye majukwaa au platform za namna hii. Ya kwanza, ukiona jukwaa au platform inakwambia weka $100 alafu upate $1,000 baada ya masaa 12 au 24, jua kwamba jukwaa hilo ni feki, hakuna uwekezaji wa namna hiyo. Wengi wanakuaga ni matapeli, na pia hawa wanakuwa na magrupu yao either kwenye Telegram au kwenye WhatsApp, kwamba inakuwa ni Telegram au WhatsApp groups ambao kila kitu cha uwekezaji kinafanyika katika social media hizo nilizozitaja, either Telegram au WhatsApp group. Kwa hiyo wengi ni matapeli. Ukiweka pesa yako usitegemee kwamba utakuja kupata hiyo faida waliokuambia. Kwa hiyo achana kabisa, tena kimbia, kaa mbali na uwekezaji wa namna hiyo. Ya pili, platform zinazotoa signal katika muda fulani ili wewe utrade kwa ajili ya kuingiza faida. Platform za namna hii huwa wanajitengenezea masoko yao wenyewe yanayofanana na masoko ya kweli kwa kutumia mifumo ya kompyuta na kuyaendesha masoko hayo ya wanavyotaka wenyewe. Hivyo wanakupa signal zitakazokufanya uingie sokoni ndani ya muda fulani ili uweze kuingiza faida. Njia hii hutumika ili kuaminisha watu. Njia hii hutumika ili kuwaaminisha watu ili waone wanaingiza pesa, kumbe ni upatu ndio unaofanyika hapo. Sasa project za namna hii zipo nyingi na zilishawahi kutokea hapo nyuma, na watu wengi tumeibiwa pesa kupitia platform hizi ambazo unaambiwa unajiunga kwenye mfumo, wanakuja na website yao safi kabisa vizuri, na wanakuwa na masoko yao, eza ni soko la cryptocurrency au soko la forex, lakini haya masoko ni masoko ambayo ni bandia, wameyatengeneza wao kwa kutumia computer program ambazo unaona ni kama soko, na haya masoko wanayaendesha wao wenyewe kwa utaalamu wanaojua wao wenyewe na kutengeneza signal za kuweza kuwapa wawekezaji ili waweze kuingia kwenye hayo masoko ili waweze kutrade na kuweza kujiingizia faida katika muda fulani, kwa sababu kunakuwa na nchi mbalimbali. Kwa kila nchi inapewa muda wake wa kuweza kuingia sokoni au kuweza kubuy au kuweza kusell. Baada ya hapo ndani ukifanya mchakato huo katika huo muda waliokuandikia, basi una uwezo wa kujiingizia faida. Lakini hizi zinakuwa ni platform na hizo faida wanazitengeneza wao wenyewe na ni moja kati ya upato. Na project ambazo zilikuja katika mfumo wa namna hii maarufu ambazo zilizoshika na zikakaa kidogo muda mrefu, kuna moja maarufu ilikuwa inaitwa Berry na kuna nyingine ilikuwa inaitwa MTFE, ambako watu wengi sana wamepoteza pesa nyingi kwenye MTFE. Ndio wale waliingia mwanzo mwanzo watu waliweza kupata pesa, umeona, lakini watu waliokuja kuingia mwishoni wengi walikuja kulizwa, na kuna watu wamepoteza mamilioni ya pesa mpaka leo hii, wengine wamelazwa mahospitali kwa kupata stroke, mapigo ya moyo, na wengine wanadaiwa na mabenki, na wengine mpaka kufikia hatua nyumba zao kuuzwa kutokana walichukua mikopo mirefu benki. Kwa hiyo ni hatari sana, na project kama hizi zipo na bado zinaendelea kuja, kwa sababu hawa hawa walioanzisha hizi project za Berry na MTFE Ni bado hawa malengo yao ni yale yale, kuendelea kuwatapeli watu. Kwa hiyo leo wamekuja na Berry, leo walikuja na MTF, lakini watakuja na mfumo mwingine ambao wanaubadilisha, ni jina tu, lakini ufanyaji kazi wake na jinsi inavyofanya kazi ni kama jinsi zilivyokuwa zikifanya zile platform za nyuma. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe makini sana na platform za namna hii. Kama utawekeza basi wekeza kwa malengo, lakini jua kwamba mwisho wake hiyo project sio mzuri, utakuja kulia. Na usiweke pesa ya kukopa, kusema kwamba niende nikakope mkopo benki. Wekeza pesa ambayo utaweza kuipoteza na wala usiathirike chochote. So unaenda kukopa mamilioni au unauza nyumba au unauza viwanja ili mradi ukawekeze kwenye project za namna hii, jua kwamba utakuja kulia na utatoka hapo huna chochote na kupoteza kila kitu. Kwa hiyo na project nyingine ya tatu, platform nyingine ni zile platform zenye asilimia kubwa za mapato. Kuna baadhi ya platform zinakuja na asilimia kubwa, yani ukiweka unaweka pesa ndogo, lakini asilimia ya mapato ni kubwa. Umeona, kwa mfano unaweza ukaambiwa weka $10 utapata asilimia 5, 7, 6, 10, 20, 25, 70. Umeona, kwa kiasi kidogo tu cha pesa ulichoweka. Platform za namna hii zinazokuja na asilimia kubwa ya mapato nyingi zinakuwa ni platform tapeli, alafu pia vile vile hazidumu project za namna hii, maanake inaweza ikakaa wiki moja, wiki mbili, isifike mwezi ikafa, au wengine hata mwezi hata wiki yenyewe isimalize inakufa. Project platform ya nne ni zile platform zenye level nyingi za ushirikishaji watu. Kwa mfano unaweza ukaambiwa kwenye project yetu hii level za ushirikishaji zipo tatu, labda kuna level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu. Nikisema level ya kwanza, maana yake huyu ni ule mtu ambaye anakuwa anajiunga moja kwa moja kupitia linki ya mtu ambayo amekualika, ndo anakuwa level ya kwanza. Level ya pili ni yule mtu wa kwanza akimwalika mtu mwingine, yule wewe aliyekupa linki kule kwake anakuwa level ya pili. Na level ya tatu ni yule mtu wa tatu, yule mtu wa pili akimuunga mtu kupitia linki yake kwako wewe anakuwa level ya tatu. Kwa hiyo hawa wote wanakuwa wanakuingizia wewe, na hiyo ndo tunauita upatu, kwamba hawa wote wanakuwa wanakuingizia wewe mtu wa kwanza ambayo umetoa linki yako kumuunga yule mtu wa pili, na huyo wa pili akamuunga watatu. Kwa hawa wote wanakuingizia wewe. Kwa hiyo project za namna hii zinategemea ushirikishaji watu ili mtu aweze kujiingizia pesa. Manake kwamba nguvu yako kubwa unaitoa kwenye kushirikisha watu, nguvu zao kubwa wanazitoa kwenye kushirikisha watu. Asiposhirikisha watu basi hapati pesa. Kwa hiyo atatumia kila namna kukushawishi ili uweze kuingia kujisajili, na wengine ndio unakuja kuona hawa wanaofuata watu inbox, either kwenye WhatsApp au Telegram, wanakutumia link ya mwingine anakuja anajifanya kusalimia sasa hizi kaka, au mwingine ajifanya mzungu anaongea Kiingereza na nini, lakini lengo kubwa anataka kushirikisha kwenye project yake ambayo ili yeye wewe ukijiunga na ukaweka pesa basi yeye anaweza kupata chochote kitu. Kwa hiyo ogopa sana platform za namna hii. Namba tano ni zile platform zinazokuja na kianzio cha mtaji, lakini huwezi kutoa hicho kiasi. Kianzio zinakuja na kianzio cha mtaji. Kuna zile project ambazo zinakuja na kianzio cha mtaji, lakini wewe huwezi kutoa kianzio. Hapa ni kianzio, hapa ni kianzio cha mtaji. Umeona, wanakuletea mtaji, yani wanakupa na, wanakuja na mtaji. Hizi ni zile platform zinazokuja na mtaji wa kuanzia, alafu wanakwambia activate account yako kwa kuweka $10 kwenye account yako ili uwe unaingiza asilimia 3.5 kwa kufanya kazi moja kwa kila siku kwenye level ya kwanza. Level ya pili utapewa kazi tatu kwa siku na kadhalika. Kwa hiyo zinakuwa namna hiyo kwamba labda wanakuja na mfumo ambao wanakuja na platform ambao ukijisajili tu unapewa bonus ya $50. Lakini hiyo $50 ipo tu pale, huwezi kuitoa wala kufanya nini. Wanakwambia ili kuactivate account yako basi weka $10. Itakuwa level ya kwanza, utakuwa unafanya task moja tu kwa siku. Ukifanya task moja kwa siku kwa $10 yako utakuwa unajiingizia dola 1.2 kila siku.
Umeona? Alafu ukitaka ku level ya pili, ukitaka ku activate level ya pili weka dola, labda wamekupa 50 tena nakwambia weka dola 50 ili ziwe 100. Hapo utakuwa unapewa taski tatu za kuweza kufanya kila siku. Ili utakapofanya taski hizo tatu basi utaweza kujiingizia dola 5 au 6 kila siku. Level ya tatu unaambiwa kwa sababu ashakupa dola 50 wanakuambia weka dola 100 ili zitakuwa 150. Hapo utapewa labda taski nne za kufanya kila siku. Kwa hiyo project za namna hii nyingi zinakuwa za kitapeli na huwa hazidumu, na mwisho wa siku mwisho wake unakuwa mbaya, wanakuja kukimbia na pesa. Mwanzo sawa, unaweza ukaingia ukajisajili ukafanya taski zao na ukifikisha kile kiwango cha kutoa ukatoa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, lakini siku zinavyozidi utakuja kuona withdraw hazifanyi kazi na mwisho wa siku platform inakuja kukimbia. Kwa hiyo hizo ni platform nyingine ambayo watu watakiwa wawe makini sana. Tatu nikatoa angalini nyingine hapa, nikatoa angalizi. Unaona platform zipo nyingi sana zinazokuja katika mifumo namna hii, kwa hiyo watu watakiwa wawe makini. Utapeli ni mwingi sana mtandaoni, hivyo inabidi uwe na maarifa ya kutosha ili kuweza kutambua platform fake na original. Nilipoandika maandishi haya sikumaanisha kwamba hakuna project ambazo ni original. Zipo project original, zipo platform ambazo ni sahihi. Umeona? Kwa hiyo pia watu wengi wanaopromote platform hizi wengi huwa hawana maarifa hayo, na pia wao wanachowaza ni wewe ujiunge kupitia linki yake hii ili apate 10% yake kwa kila atakayejisajili kupitia linki yake. Kwa hiyo hao ndo wengi wana wale mapromota, wale watu wa kuwashawishi watu, wale watu wa kuwafuata watu inbox, aidha kwenye WhatsApp au Telegram. Wao wanachowaza ni kujiingizia zile commission watakazopata baada ya wewe kuweza kujiunga. Kwa hiyo wao wengi wanakuwa hawana maarifa ya kuweza kujua kwamba hii platform ni legit, ni legit au ni fake, ni ponzi au sio ponzi. Anachowaza kuingiza pesa. Na hao watu wengine wanajua kabisa kwamba project hii ni fake, lakini atafanya hivyo makusudi kwa sababu anachotaka yeye, anaangalia pesa, angalii maslahi yako wewe utakayekuja kupoteza. Kwa hiyo mtu unatakiwa uwe makini. Hivyo tuwe makini sana na platform za kitapeli, kwa sababu watu wengi tumepoteza pesa zetu sana kwenye platform kama hizi. Kwa hiyo watu tunatakiwa tuwe makini sana kuhusiana na hizi platform, nyingi ni feki, lakini original zipo, real zipo, lakini inahitaji uwe na maarifa ya kuweza kujua kwamba project hii ni real au feki. Wengine wanapoteza pesa kwa kukosa maarifa ya platform sahihi, na wengine wanadhani ukiwekeza mtandaoni basi utatajirika haraka, utatajirika haraka, kwamba wanajua kwamba online platform ukiwekeza basi utatajirika haraka. Hakuna, sio kwamba ukiwekeza utatajirika haraka, kwamba kutajirika ni mchakato. Kwa hiyo kuna taratibu lazima zifuatwe na uwe na maarifa ya kuweza kujua kweli zipo platform ukiwekeza unaweza ukapata, na hasa ukiwekeza mtaji mkubwa unaweza kuingiza faida kubwa ambazo zikakufanya utajirike, lakini kwa zile project ambazo ni real, project ambazo ni halali na sio zile feki. Lakini zipo project feki, ukiwekeza pesa nyingi kwenye project feki, basi jua kwamba mwisho wa siku ni kilio na majuto. Kuwekeza kwa online platform ni hatari sana, kwamba online platform zote ni riski. Yaani unapowekeza kwenye online uwe tayari kuwa ni risk taker. Sasa unapowekeza uwe tayari kukabiliana na hatari, hasa kwenye zile platform zisizoeleweka, platform fake, zile Ponzi project. Umeona eh? Hasa unapokuwa huna maarifa. Kwa hiyo kama unawekeza tu kichwa mchunga bila kuwa na maarifa ya kutosha, kwa sababu umeambiwa inalipa, basi na wewe ukaona ngoja na mimi niwekeze niweze kupata pesa mwenzangu ambazo anazipata, basi ukaingia moja kwa moja na ukaenda kukopa benki huko, mikopo ya benki na nini, jua mwisho wa siku utakuja kulia, utakuja kulia. Kwa hiyo watu natakiwa tuwe makini sana, na pia vile vile watu tuoneane huruma, hasa nyie mapromota ambao mnapromoti hizi project feki, muwe mnawaonea huruma wenzenu, kwa sababu mtu anatafuta pesa katika mazingira magumu.
Mazingira ambayo huwezi kujua kwamba hii pesa ameipata namna gani, alafu leo anakuja anaiwekeza tu kwenye mfumo, alafu baada ya siku mfumo unakuja unapotea, alafu huna chochote cha kumwambia, usema mimi mwenyewe pia nimetapeliwa. Sasa kwa nini ulimshirikisha? Kwa hiyo watu tuwe makini sana na masuala ya kushirikisha watu na zile platform ambazo nimezielezea zinazofanya kazi katika mfumo kama huo. Sasa kama utakuwa umependa hili somo, unapenda zaidi kujifunza kuhusiana na online business, kuweza kuzitambua project ambazo zilizokuwa real na zile project ni fake, mimi mara nyingi huwa na chini ya video description pia naweka namba yangu ya simu, unaweza ukanipigia ili niweze kukupa maelezo zaidi au kukuelekeza. Na pia vile vile usisahau kusubscribe kwenye hii channel yangu kwa ajili ya kupata mafundisho kama haya, ili usiwe muhanga wa kutapeliwa katika masuala ya online business. Utapeli uko mwingi sana, na ndio maana hata serikali yetu ya Tanzania imetoa angalizo kwamba mtu yoyote atakaye wekeza kwenye mambo ya pesa za kimtandao katika zile project ambazo feki bila kujulikana uhalali wake iko vipi, basi wao hawatohusika. Kwa hiyo manake utakuwa wewe mwenyewe na moyo wako, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeamua kuchagua njia namna hiyo. Kwa hiyo haya matangazo yanatolewa kwenye vyombo vya habari na kuna dokumenti zinapita. Kwa hiyo watu wawe makini, kwa sababu tayari serikali imeshajitoa katika njia hiyo na wameshaonya watu mara nyingi. Kwa hiyo watu wenyewe ndio wanakuwa hawasikii. Kwa hiyo watu sasa wanatakiwa wakae chini kujifunza na kuelewa kwamba zipi ni project sahihi za wao kuwekeza, zipi project sio sahihi ambazo zitaweza kufanya wasipoteze pesa zao. Ni maarifa ndio yanayotakiwa na sio tu kuingia haraka haraka kwa sababu umeambiwa inalipa, basi na wewe ukaona ngoja niingie ni na mimi nijitengenezee pesa kama wengine wanavyotengeneza. Mwisho wa siku unakuja kulia. Hicho ndicho nilichoona niwafundishe ndugu zangu, niwaelekeze baada ya kuona kwamba utapeli ni mwingi na tunatapeliwa sana na hawa watu wanaotengeneza hizi platform. Sio kwamba wameisha, bado wapo na kila siku wanakuja na platform mpya. Kwa hiyo watu wawe makini sana. Ukifuatilia channel yangu hii utaona mimi nazielezea project, lakini project ninazozielezea mimi nyingi nazifanya na ambazo bado mpaka leo hii nipo nazo ninafanya. Kwa hiyo mimi siweki project ambazo ni fake au project ambazo si promote project fake, kwa sababu nazijua project fake, na kama nikiona nimeweka project fake humu, basi jua hiyo ipo kwa bahati mbaya na hautokuja kuiona. Nyingi waga nikishagundua tu kwamba hii ni fake, basi nakuja na delete mpaka hiyo video yenyewe. Kwa hiyo ili watu wasizidi kuingia kwenye madhara. Lakini ukiona project bado ipo kwenye channel yangu, basi jua project hiyo mimi nipo na bado naendelea kufanya nayo kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki zako ili waweze kupata elimu hii.